Ni maamuzi yake kiukweli, yeye mwenyewe. Unajua kila mtu anakuwa na malengo yake aliyojiwekea. Malengo waga anakuwa anaishi. Yeye ni malengo yake mwenyewe ambayo alishajiwekea muda mrefu kwamba sio kwamba hakuna timu itaweza kunilipa hapa nyumbani, hapana, inaweza kunilipa. Na sio kwamba ligi ya nyumbani sio bora kwamba siwezi kucheza, itakuwa ni uongo, kwa sababu hii ligi ndio imenitoa mimi nacheza nje. Lakini kwa sasa hivi bado natamani kuendelea kupata exposure nje ya nchi, kwa sababu kuna vitu vingi mimi nimejifunza na nimeviona nikiwa huku nje. Kwa hiyo bado natamani kuendelea kufanya kazi nikiwa abroad, tofauti nikiwa nyumbani.
James, unavyokaa na Simon Msuva mwenyewe anasema atastafia nje ya nchi ama anaweza kurudi nyumbani kucheza kumaliza soka katika miaka kadhaa ijayo.
Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga na yajayo si hatuwezi kuyajua. Yaani kesho yetu anayo Mungu, japo sisi wanadamu tunapanga ya kwetu. Yeye mwenyewe kwa malengo yake aliyojiwekea kwamba hata nyumbani atarudi atacheza, yaani lazima acheze kwa sababu nyumbani atamalizia tu nyumbani mpira. Lakini sijui sasa ni lini, hiyo anajua yeye na Mungu wetu ambaye tunamwamini na kumuomba kila siku.
Ndo ametua JS Kabylie ya Algeria.
Sijajua bado kwa sababu hajatambulishwa, kwa hiyo bado sijajua hata mimi.